Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu mliohudhuria hapa katika hafla hii, hafla nzuri, hafla ya kiibada, naomba tusikilizane vizuri, si bwana harusi tu, na mabwana harusi wazoefu na mabibi harusi wazoefu. Hivi sasa tuna janga la wingi wa talaka katika jamii zetu. Tusikilizane wote, wenye waume na wenye wake. Bwana harusi ni nani? Ndio bwana harusi eh? Asante sana. Kuishi na mke kwa wema ni vipi? Shekhe, nisikilize na wengineo, maana wengineo wana kesi kumi kumi mpaka sasa hivi, washapelekana kwa wazazi, washapelekana BAKWATA, washirika kote, ni kuacha utaratibu. Kuishi na mke kwa wema ni kufanyaje? Kwanza, arifqu fil muamala, arifqu fil muamala, kuwa mpole katika kuamiliana na mwanamke. Mwanamke alivyoumbwa bwana harusi na mabwana harusi wazoefu, mwanamke ameumbwa ni soft, hata kitabu. Umbo la mwanamke vile Allah alivyomuumba, amemuumba soft. Kwa sababu gani? Tumsikilize Muhammad Rasulullah anavyosema, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha. Mwanamke, dunia hii aliyoumba Allah ni raha. Raha namba moja katika dunia ni mwanamke mwema. Sasa Allah hakumwacha hivi hivi, maana ni sehemu ambayo mwanamume atapata raha na ndio sehemu ambayo atapata utulivu. Kama tukirudi kwa baba yetu Adamu alayhi salam, ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa mwanaume. Alikuwa peke yake, akawa anahangaika, anapata wahsha, kivumvu, hana raha. Wa peke yake ni Allah tu. Akaona huyu mja wangu maisha ya peke yake, pamoja na vitu vyote nimempa, lakini hawezi kukaa peke yake. Akamuumbia mwanamke, akasema katika Qur'an, huwa alladhi khalaqa lakum walladhi khalaqakum min nafsi wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah ndio ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja ya Adam, kisha akamuumbia mkewe. Mwenyezi Mungu akamuumbia mkewe huyu nani? Adam, ili afanyeje? Liyaskuna ilaiha, ili apate kutulia. Sasa ile sehemu ambayo inatakiwa sisi tutulie, Allah ameweka vizuri. Mwanamke ameumbwa ni soft. Kwa hiyo Allah amemweka hivyo ili tupate kutulizana kwa wanawake. Sauti zao akasema, msitoe sauti zenu, msilegeze sauti zenu kwa watu. Legezeni kwa nini? Kwa waume zenu. Vitu vyote umetengenezewa wewe mwanaume. Kwa hiyo huyu hataki dharubu, ngumi, mateke. Ukimwona mtu ampiga mke ngumi, mateke, mpumbavu huyo, hana akili. Mke maneno tu, mistari kama wanavyosema vijana. Wanawake ni viumbe dhaifu, wameumbwa ni watu wa mapenzi mapenzi. Yataatharna bilkilmati lhilwa, wanaathirika na maneno mazuri. Wewe huyu mkeo ambao umemwoa leo, bi nani? Bi Mariam, ungekwenda na maneno mabaya mabaya wewe angekubali umoe? Lakini ulijipanga, ukapanga maneno mazuri, mistari hiyo. Bi Mariam mistari ikamkolea, akaingia tele kwenye 18 zako, leo ni mkeo. Lakini ungekwenda na maneno mabovu angekubali? Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Maneno hayo uliokwenda nayo kwa Bi Mariam awala mara yaendelee katika ndoa. Mwanamke anaathirika na maneno mazuri, hata kama amefanya mambo mabaya, mwite mkeo, tanguliza maneno mazuri, I love you, I need you, I miss you, I like you. Mpige na busu kabisa, hamwa. Alafu mbona mke wangu unafanya hivi? Wallahi mtoto wa kike atalia kwanza, atalia, alafu baadaye unamwambia maneno, sifanye hivi mke wangu. Hataki dharubu. Nyinyi ni watu wazima, nazungumza kitu kimoja. Hata mwanzo kabisa wa mambo mwanamke hataki dharubu, ndivyo sivyo? Mmenielewa watu wazima wenzangu? Sio unaenda dharubu dharubu nini, atakuchukia tena, atakuchukia sana. Lakini siku ile usiwe na, ndivyo alivyoumbwa na Allah. Hataki dharubu mwanamke. Watoto wetu hawapati elimu za ndoa, ndio maana wanakuwa hivi. Tusende huko. La kwanza hilo.
Alafu Mtume Muhammad anakuambia rifqan bil qawarir. Allahu akbar, Muhammad huyu, rifqan bil qawarir, taratibuni na hizi glasi. Angalia Mtume alivyomwita mwanamke, amemuita glasi. Glasi ukiishika shika dharubu dharubu, kama unavyoshika hiyo chupa hapo, ukifanya mchezo inavunjika. Kwa hiyo shike taratibu, sio mtu wa kumtundisha misuli na nini. Una akili wewe, yote anayefanya hivyo. Kwa hiyo Mtume atuambia twende nao taratibu, ndivyo anavyotaka hawa, na hayo maneno mazuri na kadhalika. Alafu jingine, atanazul. Kwa Kiingereza mnasema ile kujishusha, mnasemaje? Kushuka chini. Nataka kwa Kiingereza mpo wasomi. Kutafanyaje? Yuko wapi? Kwa Kiingereza tusema si nini down hapa na neno hapa ni si nini down. Si nini down. Ndio mwanamke ndio maisha ya ndoa yanavyotaka. Yaani katika maisha ya ndoa sasa tuishi, wallahi ukitaka na uishi na mke wako msiachane, na wewe mke uishi na mumeo msiachane. Kuna maneno alisema bwana mmoja, sisi tunasema undhuru maqal. Undhuru maqal wala tandhuru manqal, angalia nini kimesemwa, usiangalie nani kasema. Nimeangalia kwenye mitandao nikakuta Diamond, huyu Diamond anapiga mziki huyu Diamond huyu anatoa nasaha kumpa si jamaa yake anaitwa Fumbwe. Angalia kwenye mtandao, wewe andika tu harusi sijui ya Fumbwe sijui nini, yatakuja ya maneno. Diamond anamwambia yule Fumbwe, anamwambia hivi, mimi sijaoa, waliooa watakupa maneno zaidi, lakini nasaha zangu kwako, sio kila siku unashinda wewe tu, siku nyingine kubali kushindwa. Hata kama umeshinda, lakini kubali kushindwa. Maana yake nini? Ni kuja chini. Sio kila siku arrijalu qawamuna ala nisa. Ndio Mungu alivyosema kwamba wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, basi dharubu na nini, hakuna. Shekhe, ukiishi hivyo utaishi naye mpaka utakufa naye. Leo matatizo yanatokea kwa sababu tunaishi vipi? Ikiwa mbwai na iwe mbwai, ukimwaga ugali, hayo si maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yanataka nini? Na ndio hata Mheshimiwa Rais wetu ndio anavyoishi hivyo hivyo. Kama angetumia urais wake, watu wengi wangekuwa shafungwa huko. Rais yoyote yule, kiongozi yote, akienda maisha yale ya atanazul, basi na Muhammad ndio alivyokwenda hivyo, kutanazal. Ili ufanikiwe katika maisha yako ya ndoa, muige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usimwige mtu mwingine yote. Mtume alikuwa anashuka. Kina Aisha walikuwa wanakuja juu, kina Hafsa. Hafsa na Aisha nini kwa Muhammad Rasulullah? Mpaka kesi inaingiliwa na Allah, mpaka akamwambia atampa watu sijui swaimati qaimati, mpaka mwisho sema thayibati wa abkara. Aisha anakuja juu, sauti iko juu tu, Mtume anakwenda chini. Mwige Mtume utafanikiwa. Usiishi maisha ya ikiwa mbwai na iwe mbwai, ukimwaga ugali na mimi hatutofika. Na wewe mwanamume ndio unayotakiwa hasa uwe na tabia. Ukimwona mama amekuja juu, njoo. Moto hauzimwi kwa moto, moto unazimwa kwa maji. Kwa hiyo mwenzako akija juu, wewe geuka maji. Kwa wewe mwanamke sasa, Bi Mariam, ili uishi na mume wako vizuri, jambo ambalo ni tatizo sasa hivi hasa kwa wasomi. Watoto wetu tumewafundisha wenyewe, wana digrii zao, wana pesa zao. Jambo hili kwao ni zito sana, linaharibu nyumba pia. Utiifu kwa waume zao, utiifu hakuna. Bi Mariam yatakiwa umtii mumeo. Hivi sasa baada ya Mungu na mtume wake, anayefuata ni mume wako, sio baba yako wala mama yako. Maana kuna watu wanasema baba yangu kasema hivi, wewe mume nini? Unakosea na unaenda kuchomwa. Hivi sasa baada ya Mungu na mtume ni nani? Ni mume wako, alafu ndo wanakuja wazazi wako. Mtii mumeo. Mwanamke yote anayetaka kuishi maisha mazuri na adumu katika ndoa yake, amtii mume wake. Lakini leo wanawake wana pesa, tumewaachia wanafanya kazi, sio wasifanye kazi, wanafanya kazi lakini wanajisahau, wanakuwa wajeuri kweli kweli. Lakini Bi Mariam, biidhnillah, fanya kazi lakini mtii mumeo. Jambo la kwanza. Hii toa imekusanya vitu vyote. Toa inaleta upendo, toa kila sehemu, ila kwa jambo ambalo Mungu halitaki. Akikuamrisha mume wako jambo ambalo Mungu halitaki na mtume wake, mwambie kwa hapo baba umevuka mipaka. Allah kwanza na mtume wake ndio wewe.
Jengine, ili uishi na mume wako Bi Mariam, alkhidma, huduma kwa wateja au kwa mteja. Huduma ni kitu muhimu sana. Wanawake hivi sasa hawana muda wa kuwahudumia waume zao, wako bize. Hata akija nyumbani wakati wa kupiana mma inakuwa haiko kwenye kiwango kutokana na ubize, kachoka. Mume anajiuliza, mbona mke wangu yuko hivi sasa hivi, sio kama mwanzo? Ni kutokana na ubize. Mume anataka huduma, ahudumiwe. Usipomhudumia wewe, atakwenda kupewa huduma nje. Ndio unaposema mume wangu mbona kabadilika. Umebadilika wewe, kabadilika mume. Huduma muhimu. Ataka kusingwa kama wanavyosema watu wa Tanga, kufanyiwa massage, ataka kulishwa, ataka kuogeshwa, ataka kuvishwa na kumwaga wakati anaenda kazini na kumpokea na kadhalika. So muda wake. Bwana harusi naona amevaa kilemba huyu, ananielewa vizuri sana, na bibi harusi pia ananielewa. Kwa hiyo wewe mwanamke, twaa na huduma kwa mumeo. Kwenye maisha ya ndoa sio kama mtaishi raha tu kila siku. Yaumun laka wa yaumun alaik. Maisha ya ndoa sio kama barabara ambayo imetiwa lami, haina macorrugation, ina mashimo nini, kuna matatizo kidogo. Ikiwa nyumba ya Mtume ilikuwa na matatizo, je, yako wewe bwana nani? Bwana nani? Habibi. Kwa hiyo haya yatajitokeza. Yakijitokeza, cha kwanza ni kufanyaje? Nakupa njia ya kutatua matatizo yako. Usiende kwa watu kwanza, wala usiende kokote, wewe mwenyewe angalia sababu ya tatizo ni nini. Idha urifa sabab batala alajab, sababu ikijulikana basi tatizo litapata dawa. Ni kama unavyokwenda kwa daktari. Wewe ukifika daktari anakupa dawa tu, anakupima kwanza. Unaumwa na kichwa, anapima vichwa viko design nyingi. Kuna kichwa cha pressure, kuna kichwa cha njaa, kuna cha malaria na kadhalika. Kwa hiyo akishajua sababu ya hiki kichwa ni, anatoa dawa kuondoa ile sababu. Ukipata matatizo katika nyumba yako, angalia, je, pengine sababu ni wewe? Sababu ni mimi nina tabia fulani ya kuchelewa nyumbani. Acha, matatizo yataondoka. Sababu ni mke labda hivi na hivi, aache ile sababu. Kwa msemo wetu wa Kiswahili, mtu akijikwaa akianguka, unaangalia ulipoanguka au ulipojikwaa? Ulipojikwaa. Ukiangalia ulipoanguka, kesho utakuja utajikwaa, utaanguka tena. Lakini ukiangalia ulipojikwaa, utajua kilichokufanya ujikwae ni nini. Kama ni shimo utafanyaje? Utafukia. Kama ni kisiki utakiondoa. Haya yote niliyoyazungumza, Sheikh Habibu niangalie, haya yote ukiyafanya yawe yametawaliwa na vitu hivi viwili, as-sabru wal ikhlas. Subira, kumvumilia mwenzako yule kazaliwa kwao kuna tabia zao na wewe una tabia zako na nini, yani mvumiliane Bi Mariam. Sio mtu aseme mimi nakuvumilia tu, mvumiliane, kila mmoja ana kasoro zake. Huwezi kupata kwa mke wako kila unachokipenda, na mke wako hawezi kupata kwako wewe kila anachokipenda. Kwa sababu gani? Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Wewe hukukamilika wala yeye hakukamilika. Kwa hiyo usiseme atakuwa amenyoka hivi moja kwa moja, hajaumba Mungu hivyo. Mwanadamu, kullu bani adam khata, wanadamu wote ni wakosefu. Wakosefu wazuri ni wale ambao wakikosa wanajua makosa yao, wanakiri makosa na wanaomba msamaha. Kwa hiyo lazima kuwe na subira na ikhlas. Ukifanya mambo kwa ikhlas, Mungu anakuwa na nyinyi, anaweka mkono. Lakini ukifanya kwa njia nyingine, Allah anakaa pembeni, anaingia shetani katika ndoa. Na hii ndoa leo sijui ilipofungwa, lakini kwa ninavyoiona hapo, wallahi imeenda Kiislamu kabisa. Hakuna mavurugu vurugu. Mara kuna sehemu nyingine tunakwenda unaongea, mara wasikia manyimbo nyimbo ya ajabu ajabu na nini, lakini hapa hivi hivi Mungu ataweka mkono kwa kusha. Na nasikia mwaishi huko kwenye kizaza, kweni makini sana. Sijui ndio wapi Baljiki, sijui wapi huko, eh? Subira, ikhlas. Ukifanya ikhlas kwa ajili ya Allah, Allah anakuwa pamoja na wewe. Mwisho kabisa, ishi na mke wako kama unavyopenda aishi na wewe. Umeelewa? Ishi na mke wako, amil zaujataka kama tuhibbu an tuamilak. Ishi na mke wako kama unavyotaka aishi na wewe. Wewe unataka aishi na wewe vizuri, akulishe, akuvishe, akuheshimu, aheshimu wazazi wako, na wewe pia. Kumlisha mkeo sio haramu.
Kaa naye vizuri, uheshimu wazazi, hivyo hivyo. Umeelewa eh? Khairul kalami ma galla wa dal, maneno mazuri ni yale ambayo ni machache na akafahamika. Umenifahamu Sheikh? Nadhani Nabii Mariamu amenifahamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.